Kabla hamjanijengea choo nilikuwa sina choo, nilikuwa najisaidia kwenye majani huko, lakini kwa sasa nashukuru sana, hiki choo kinanisaidia.
Majanga yamepungua kwa sababu kipindupindu tulikuwa tunawaza inaanzia hapa Mabatini, kwa sababu tumejaribu kujenga mashimo mengi, sio haya tu, yapo na mengine Mshazani tumeyajenga humu, yapo na ya minyoo na yenyewe tumeyajenga humu. Afu angalau Mabatini imekuwa ni ina usafi.
Nawapongeza sana. Haya mlioyaona kwenye eneo la Mabatini ndo chachu yetu ambayo wananchi wengi wanayalilia kwa sababu yameleta maafa kwenye maeneo yetu ya Mabatini, yameleta shida kubwa na adha kubwa sana. Sisi watu wa Mabatini ni watu ambao maisha yetu yako chini tofauti na maeneo mengine.
Ziwa Victoria lina mchango mkubwa katika maisha ya watu. Kwa hiyo watu wasipokuwa na vyoo bora, maana yake uchafuzi unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa shirika letu limekuwa linafanya kazi na vikundi vya kijamii katika kutatua changamoto ya vyoo katika maeneo ya milimani. Lakini vile vile tumekuwa tukitoa elimu kwa jamii kuhusiana na jinsi ya kusimamia utunzwaji wa mito pamoja na upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali. Vyoo ambavyo tumejenga mpaka sasa hivi ni vyoo zaidi ya 50 katika maeneo mbalimbali, na tunaona kuna mabadiliko makubwa hasa katika magonjwa. Maeneo mengi ambayo yalikuwa hayana vyoo bora, watu walikuwa wanapata kipindupindu na magonjwa aina mbalimbali, lakini baada ya kazi ambayo tumeifanya, na zaidi kwa sababu shirika letu linafanya kazi katika kujengea uwezo jamii, kwa hiyo tumeona kumekuwa na mafanikio na hatua kubwa zaidi. Nafikiri mojawapo ya jambo ambalo ni la muhimu kwa wananchi ni kwamba wanapopewa hizi support za aina mbalimbali, ni muhimu sana waweze kuzitunza, kuzilinda na kuweza kuziangalia ili ziweze kukaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo issue ya sustainability na issue ambayo ya kuwafanya wao wenyewe waone kwamba ni cha kwao na sio cha CCI wala sio cha Federation. Mto Mirongo kama unavyouona ni mto ambao pia unahitaji uweze kuangaliwa kwa kina zaidi. Na mojawapo ya mambo tunafanya ni kwamba tunatoa elimu ili wananchi wengi waweze kuhakikisha kwamba hawatupi takataka kwenye ule mto, maana mafuriko mengi yanatokea kwa sababu ya tabia ya kutupa taka kwenye mto. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, kuhamasisha upandaji wa miti na upandaji wa majani ili kuhakikisha kwamba mto unakuwa salama.
Kukabiliana na majanga haswa ya athari za mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo ya miinuko ambayo ndio kwa hasa yanapata majanga kipindi cha mvua nyingi, ikiwa ni pamoja na changamoto ya kuwa na vyoo ambavyo ni vya kisasa na vyenye kufaa kuondoa maji taka kutoka maeneo yao, lakini pia kuzuia uchafuzi wa mazingira. Tumekuja na mfumo rahisi wa uondoshaji wa maji taka katika maeneo ya miinuko ambao kwa tunaita simplified sewer system. Hii tunasaidia wakazi ambao wako kwenye maeneo ya miinuko kuunganisha vyoo vyao moja kwa moja kwenye mifumo yetu ya maji taka, na tunaondoa kutoka maeneo yao tunapeleka moja kwa moja sehemu ambayo tumetengeneza mabwawa yetu sisi ya maji taka ambayo ni eneo la Butuja. Kwa kiasi kikubwa sana utasaidia mno kuepusha uharibifu wa ziwa, lakini pia kuepusha magonjwa ya mlipuko ambayo yanatokana na uchafu wa mazingira kama kipindupindu na magonjwa kama hayo.